Mtaa kwa mtaa. Ndiyo, ni mtaa kwa mtaa.
Siku ya leo nakukaribisha katika mwendelezo wa sehemu ya tatu wa simulizi nzuri kabisa Niliomba Jini kwa Mungu, ambayo ilimtokea kijana Sami Laizer ambaye ni mzaliwa wa mkoa wa Tabora, ila kwa sasa naishi katika mji wa Morogoro, mahala ambako anafanya shughuli zake za kumtumikia Mungu. Simulizi ya Niliomba Jini kwa Mungu. Ni vyema sana ukamwomba Mungu kabla hujaendelea kusikiliza simulizi ya kweli kabisa, ambayo itakupa funzo kubwa sana katika maisha yako, jinsi gani ya kumwomba Mungu unapokuwa unahitaji kitu fulani. Katika sehemu ya pili tuliishia pale ambapo kijana Sami Laizer alikaa kikao na jini hilo ambalo hadi kwa sasa bado hatujajua jina lake, lakini natumai katika sehemu inayofuata huenda ukajua jina lake la hilo jini. Na kikao ambacho walikaa pamoja na kijana Sami Laizer ilikuwa ni kuhusiana kuomba fedha kwa ajili ya kuweza kujikimu, kwa sababu alikuwa anamwachia kila siku shilingi 1000 kwa ajili ya kuweza kununulia mafuta ambayo alikuwa anajipaka. Mara baada ya kuomba fedha, ndipo jini hilo likamwambia kuwa sikutarajia kuwa kama unapenda dezo, yani maisha ya mteremko. Wacha sasa tuendelee moja kwa moja katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri kabisa na ya kweli ambayo inaenda kwa jina Niliomba Jini kwa Mungu. Baada ya kuomba yule mwanadada au jini aweze kumpatia angalau pesa kwa ajili ya matumizi kijana Laizer, alichojibiwa tatizo Laizer, hujakuwa kabisa huna mawazo wala mpango wa kukupatia pesa kweli kweli, wewe hujakuwa kabisa. Utaendelea kuwaza kupewa pesa mpaka lini? Ndipo kijana Laizer alikaa kimya kidogo, akawa anawaza jibu nini, kwa maana aliona majibu ambayo alipewa yalikuwa ni ya dharau mno. Ama kweli huyu mdada kanidharau, alijisemea moyoni kijana Laizer. Kwa mujibu wa maelezo ya kijana Laizer, mwanamke huyo mrembo ambaye ana asili ya Kiarabu alijua alichokuwa anawaza kichwani mwake. Alitabasamu na wakatabasamu kwa pamoja. Ndipo akamjibu kuwa tatizo hujaelewa nini natamani katika maisha yangu, kwa maana natamani siku moja ni miongoni mwa matajiri wakubwa katika nchi ya Tanzania. Na wewe pia uwe kama Mama Doni, kwa maana uwe Mama Laizer. Na aliongea kama utani, lakini alipotezea tu ile mada. Cha ajabu alikaziwa kweli kweli macho na yule mdada mrembo ambaye ni jini, na kisha akamshika mkono na kumuuliza, kwani unatamani kufanya kazi gani? Aliulizwa kwa upole kabisa, huenda kupita siku zote alizomfahamu. Kwa haraka haraka ilimchukua kama sekunde 3 hadi 4, ndipo akaropoka kuwa benki au mgodini. Alicheka kidogo dada huyo mrembo au jini, kisha akamwambia kuna kitu umepotelewa sio bure, unataka ukitafute wala sio mimi. Nilitikia tu ndio. Basi wakati anazungumza naye, yeye alikuwa anaongea kama utani, kwa maana aliamini kuwa wanataniana katika mahusiano yao. Ila cha ajabu alimuuliza akiwa katulia sana na kumwambia, kwa nini umechagua kazi hizo? Kwani nimekwambia mimi nataka hela na benki ndio zinapokaa, yani kifanya kule. Ndipo akamwambia kuwa mimi nataka pesa, kwa maana najua benki ndiko hela zinakokaa, lakini migodini watu wanachimba dhahabu na kupata pesa nyingi kwa muda mfupi. Kwa mujibu wa maelezo ya kijana Laizer, aliamini kuwa kufanya kazi benki au migodini huenda akatajirika mapema sana, tofauti na vile ambavyo watu wanavyodhani. Ndipo akacheka. Kiukweli alikuwa ni mdada mrembo sana. Alitabasamu kwa kuwa alikuwa ni mdada aliyekuwa na vigezo ambavyo hata kabla kukutana naye ndiye aliyekuwa mwanamke wa ndoto kwa vigezo vyangu binafsi, alieleza kijana Laizer.
Najua kila mtu ana matamanio ya kitu anachokipenda. Hivyo nikaendelea kujielezea pia, nikifanya kazi mgodini huko nitakuwa doni, kwa maana aliamini kuwa miongoni mwa watu matajiri utajiri wao umepatikana migodini. Ndipo mwanadada huyo mrembo au jini akamwambia, basi sawa, kama ndio hivyo, maana hata yeye anatamani awe mbali na nyumbani ili awe huru na yeye, kwa maana pale nyumbani kulikuwa na vikwazo vingi kwake, na alikuwa akitumia nguvu nyingi kukutana kijana Laizer. Na kuna wakati kipindi amekuwa akishindwa kabisa, hivyo hakuelewa kwa kipindi kile, ila kwa sasa aliweza kufahamu kwa pale nyumbani walikuwa watu wa maombi sana. Hivyo jini huyo alipata shida sana wakati mwingine kuingia ndani. Ukiwa msikilizaji uamini siamini, nguvu za giza zipo na zinafanya kazi, na kwa kanuni ile ile ya ambacho mtu ndicho utakachopata. Kwa maana kijana Laizer ikawa mara nyingine ya kufahamu kuna nguvu kwenye kuomba. Kabla ya hapo hakuwahi kuwaza wala kutamani awe kufanya kazi mgodini, ila baada ya kuomba kama utani kweli, baada ya kama wiki moja, kulikuwa na mjomba wake mmoja alikuwa anafanya kazi kwenye mgodi mmoja unaoitwa Williamson Diamond Mwadui uliopo Kishapu mkoani Shinyanga. Aliweza kumpigia simu aende haraka, kuna nafasi ya kazi imepatikana. Kijana Laizer ananieleza kuwa akakubali sawa, atakuja, ingawa hakupenda sana kwenda mkoani na alitamani angepata kazi katika jiji la Dar es Salaam, hivyo alitikia tu ndiyo, nitakuja. Na alijiuliza, mimi sipendi sana kwenda mkoani, natamani niwe tajiri hapa hapa nikiwa jiji la Dar es Salaam, lakini sio kwenda migodini tena. Ndipo usiku uliofuata alitamani sana akija Shinuna, yani jini, amwambie kuwa hatamani tena kwenda mkoani, atamani apatie kazi Dar es Salaam. Usiku wa kukawia ndipo jini akafika na kumweleza kuwa nimepigiwa simu na mjomba wangu kuhusu kazi tena ya mgodini. Ndipo akawa anajiuliza jini, imekuwaje umepigiwa simu? Akawa anatamani zaidi amwelezee, lakini alimweleza huku akitoa machozi, sikutamani niende nikafanye kazi mkoani, kwa maana nitoke katika jiji la Dar es Salaam. Jini huyo ndipo akamwambia kuwa acha utoto Laizer, utakuwa lini? Lakini ulishasikia wapi da kuna kazi unayoipenda ya mgodini? Kisha akanambia hata mimi napenda sana madini, natamani ufanye kazi mgodini mme wangu. Kiukweli aliongea kwa upendo na upole sana, siwezi hata kueleza ile siku, ila aliniahidi vitu vingi sana. Ndipo alikubaliana kuhama kutoka jiji la Dar es Salaam kuelekea Kishapu mkoa wa Shinyanga. Kijana Laizer anaeleza kuwa alipofika Kishapu mkoani Shinyanga, yule jini Shinuna kumwona tena ndani ya mwezi wala kumuota. Alijiuliza maswali mengi sana, au hapa kwa mjomba kuna kitu gani? Mbona Shinuna wangu simuoni, yani yule jini? Huenda umepata jina sasa, kwa maana yule jini anaitwa Shinuna. Baada ya kukamilisha masuala ya ajira, ndipo nikakabidhiwa nyumba yangu na kampuni na maisha ya kujitegemea kaanza rasmi. Kuna muda mpaka nilimsahau na nikajua ile hali ya kumwona haitakuwepo tena. Lakini wapi, nakumbuka siku moja nikiwa kazini usiku sana, ilikuwa kama majira ya saa 9 hivi, nikamwona Shinuna ndani ya piti na hakuna mtu wa kawaida anaruhusiwa kuwa eneo lile. Nikamwona Shinuna, kwa maana ndani huwa hakuna mtu anaweza kapita, lakini cha ajabu nilimwona ameingia ndani. Mazingira yale yalikuwa unaingia kwa vitambulisho maalum, lakini Shinuna nilimwona ameingia ndani. Kikweli nilishtuka sana, maana haikuwa kawaida kwa mtu wa kawaida tena, bila hata sare wala PPE. Hii ni mbaya sana. Nikamfuata na kumsogelea. Wewe hutakiwi kuwa hapa jamani, hivi unafahamu? Naye akasema, mbona mimi nipo hapa muda mrefu sana, na sio leo tu, wewe ndio nikushangae, wewe unayeniona leo hapa. Kijana Laizer akamjibu sawa, ila mimi nipo kazini. Naye akamjibu kuwa utanikuta kwako. Nikamuuliza kwani unapafahamu? Akanijibu sio kupafahamu tu, hata ujinga wako unaofanyaga na ufahamu.
Akaniuliza, saa yako iko wapi? Kiukweli nilikuwa nimeshaacha kabisa kuivaa ile saa aliyekuwa amenipatia, hata sijui kwa nini niliacha, sijui ni masharti yake. Lakini alimind kweli kweli, na alisema basi nitakuwa naivaa baada ya hapo. Aliondoka, nami nikaendelea na kazi zangu. Niliporudi asubuhi nyumbani kwangu nilikuta mlango umefunguliwa, hakuna kufuli, ila nikakumbuka tukio la usiku kwa nitamkuta kwangu Shinuna. Lakini mbona funguo sikumpa kutazama, funguo sikuwa nayo kusukuma mlango umefungwa kwa ndani. Ikabidi nigonge sasa kama mgeni kwangu mwenyewe. Sio kawaida inanitesa msikilizaji. Aliniita kwa jina nikaijua ni sauti yake yule mdada, akafungua. Nikamuuliza funguo alitoa wapi? Akanijibu nilimpa mwenyewe. Nikamwambia hapana, sijakupa, mbona? Nikaona isiwe tatizo, labda nimesahau, ila na uhakika sikumpa ile siku. Nilishinda naye siku nzima, na kwa kuwa nilikuwa nimetoka kukesha kazini, nilikuwa sina uzoefu sana, nilikuwa nimechoka mno. Ilipofika jioni kabisa, akaniomba tuzungumze. Nilimsikiliza kwa makini sana, ni kipi anataka kunieleza, kitu kikubwa. Shinuna alimwambia kuwa mimi nimekuwa mwema sana kwake, umenifurahisha sana kwa maana kutarajia kuja kuvunja uaminifu wake kubwa zaidi. Alitaka niwe mtu wa siri kuliko jambo lolote lile hapa duniani, na akanambia mafanikio yangu ndipo alipojificha, hataki mtu yoyote kujua maisha yangu. Nilikubaliana naye kwa kila jambo bila maswali, na mimi nikiona nimeshapata kazi nimpinge kwa lipi? Baada ya hiyo siku kupita, ukweli ilipita muda kama hata wiki mbili, sikumwona tena. Na mimi kama akili ya mwanzo iliyokuwepo kama ya kipepo ya kumwona yule dada, yani Shinuna, ndiyo mtu sahihi kwangu. Cha ajabu ikaanza kupungua ile akili. Cha ajabu ikaanza kupungua, ni kama aliachilia ufahamu wangu nijiongeze mwenyewe. Kwanza nikaanza kujichanganya kwa marafiki na ukizingatia mjomba wangu alikuwa analala sana, kwa nini nakaa muda mrefu siendi nyumbani? Nilikuwa namwambia nachoka tu, kazi sijazoea. Akaniambia sasa hiyo kazi nayo unachoka kweli kweli. Wakati naingia kazi nilianza kazi ya usaidizi wa kazi. Kabla sijawa karani wa mafuta, kiukweli nilikuwa mtu ambaye nilikuwa nakwepa sana wasichana. Kama unavyojua, ukiwa sehemu ambayo huijui lazima uwe makini na tabia ambazo unaziona mazingira hayo. Katika maeneo watu walianza kuniita kwa jina la Jesus, yani Yesu. Kutoka na mimi kuwa sitaki kabisa habari ya wanawake, na huku ukweli nikibaki nao mimi mwenyewe. Kijana Laizer anasema kuwa dunia hii ina siri sana. Mtu anaweza kuamua kumuita mtu mchungaji mchungaji, kisa anatembea na Biblia labda, lakini hajui kwa nini anafanya hivyo. Niseme tu shetani, kuna watu kawafanya wachungaji ili wapotoshe watu katika ukweli. Niombe tu watu wawe makini sana, kwa maana ninaelewa ninamaanisha, na kwa kuwa leo nipo kwa ajili ya kueleza maisha yangu, ngoja niishie ya kuyasema yangu. Ukweli utaniwa sikuupenda kabisa kuitwa Yesu, wa kudharauliwa na marafiki wengine. Wakana wanaita bila hata ya kuelewa nini chanzo cha jina hilo. Kijana Laizer anaeleza kuwa kuna siku moja aliamua aende mkoa wa Geita kwenye mapumziko. Kuna sehemu moja panaitwa Katoro, kuna sifika sana kwa na wadada wazuri, na alizamiria kabisa kwenda huko kufanya starehe kwa lengo la kwenda kumsaiti Shinuna, ila hilo alikufanikiwa. Ila anaweza kusema alikufanikiwa, kwani baada ya kujaribu kufanya lolote ilishindikana. Sasa kwa nini ishindikane? Sina hisia kabisa, manake nguvu za kiume sikuwa nazo hata kidogo. Baada ya kushindwa kufanya mapenzi na moja mdada kule Katoro, alijiuliza maswali mengi sana. Nguvu zangu za kiume zimeenda wapi? Mbona mimi sio mtu wa starehe, hata pombe situmii. Basi kesho yake aliamua kurejea Kishapu mkoani Shinyanga. Ila baada ya kurudi, cha ajabu, kuna jamaa akamwambia, kwa nini uliondoka umeacha TV na waka tena sauti ya juu? Haikuwa mtu mmoja, ilikuwa ni nyumba za kota. Kama unavyojua nyumba za kota ni hapa na pale. Kila jirani alilaumu usiku nimefanya fujo, sauti ya TV ilikuwa kubwa mno.
Mbona mimi sikuwepo jana, nilikuwa ofu. Ila mimi nilipoingia ndani sijakuta kitu chochote kilichokuwa kinawaka, iwe TV wala redio. Kijana Laizer anaeleza kuwa kuna rafiki yake mmoja ambaye anaomba muhifadhi jina, maana alipata matatizo makubwa sana. Basi akamfuata na kumweleza jamaa kuwa sio kama mimi sipendi wala sinaga mpango na wanawake, ila mimi nina tatizo. Huwa kuna mwanamke naishi naye bila watu kujua. Rafiki yake huyo alitamani kufahamu mambo mengi sana. Kila alichokuwa anauliza, kijana Laizer alimfafanulia zaidi. Ila mwisho alimweleza au anakuja kuchungulia akiona usiku taa inawaka, na atakuwa azimi taa tena kabisa akiwepo. Ukweli kesho yake mchana kuna taarifa mbaya sana ilitokea katika mgodi huo. Ni taarifa ambayo vyombo vingi vya habari viliripoti tukio hilo. Katika sehemu ya tatu ya simulizi nzuri kabisa ya Niliomba Jini kwa Mungu, naomba tuishi hapa kwa siku ya leo. Unadhani ni tukio gani ambalo liliweza kutokea mpaka vyombo vya habari vikaripoti? Usikose katika sehemu ya 4 ya mwendelezo mzuri kabisa wa simulizi ya Niliomba Jini kwa Mungu, ambayo ilimkuta kijana Sammy Laizer ambaye kwa sasa ameokoka na anampenda Yesu Kristo. Najua utakuwa unatamani nini kirijiri, nitakujuza katika sehemu ya 4. Simulizi hii imeandaliwa na kusimuliwa na mimi Manyanya Zakaria kwa ushirikiano wa karibu kabisa wa Sammy Laizer ambaye ndio mhusika wa simulizi hii pamoja na mwendelezo wa simulizi hii ya Niliomba Jini kwa Mungu. Asante, uwe na siku njema.